Kabisa mbeba siwa ni Omari Hassan ambaye ataweka siwa mahali pake kuashiria kuanza kwa kikao hiki na kuashiria mamlaka ya naibu spika kuweza kuongoza kikao hiki cha bunge. Baada ya maswali ya kawaida, kutakuwa kuna hoja ya kamati ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo kwamba bunge likubali, lipokee na kukubali taarifa ya kamati kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 14 na mkutano wa 15 pamoja na taarifa za utekelezaji wa maazimio ya bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni.
Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize maswali madogo ya nyongeza. Kwa kuwa sasa hivi ubakaji umeshika kasi sana, na hasa katika mkoa wetu wa Iringa imetokea hata vijana kwa vijana wanabakana wenyewe kwa wenyewe ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Je, sheria inasemaje kwa watoto wanaobakana wao kwa wao kwenye mashule huko? Lakini pia hili tatizo limekuwa kubwa sana hapa nchini na tumeona mpaka muuliza swali anasema kwamba wauawe. Lakini mimi naona je, kuna uwezekano labda watolewe uume, manake imekuwa ndio tatizo kubwa sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, kufuatia kumomonyoka kwa maadili, baadhi ya matendo ambayo huko nyuma hatukuzoea kuyasikia Watanzania yameongezeka kwa kasi, kwa matukio ya ubakaji, na sasa amesema kwa watoto pia ipo mashuleni yanafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kosa hata kama limefanywa na mtoto ni kosa, lakini kwa maana ya sheria zetu mtoto atahukumiwa chini ya sheria ya watoto, na hivyo ikitokea mmoja akamfanyia vitendo visivyo vya maadili kama hilo, taarifa zikipelekwa kwenye vyombo vyetu vya dola na ikapelekwa mahakamani, mtoto atahukumiwa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja kama ni kifungo atafungwa kwenye mahakama ya watoto. Hili swala la pili, mheshimiwa naona analiongea kwa hisia. Ni kweli kwamba jambo hili linaudhi, lakini sasa hicho anachokisema hakiko kwenye sheria zetu, na hilo Mheshimiwa Spika, kama tutafika hatua hiyo ni pale ambapo bunge lako litakuwa limerekebisha sheria na kuruhusu hicho anachokisema Mheshimiwa mbunge. Nashukuru.
Waheshimiwa wabunge, wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waliokaa jukwaa la Spika, wageni wawili wa Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi, Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Ali Said Yusuf, Mhadhiri Mwandamizi Anesthesia and Critical Medicine, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, Ndugu Fatma Kikkides, Mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na Balozi wa Amani Duniani kwa tiketi ya IWPG. Karibuni wageni waheshimiwa Bunge.